Naitwa Elizabeth Kayombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Manufaa yapo, japo sio mengi sana, lakini yapo kwa sababu ninaimba nyimbo za Injili kwa kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Pia watu pia wameshaanza kunijua kidogo kidogo.
Yote tu kuna changamoto nyingi, kila kazi na changamoto. Labda wewe mpaka sasa changamoto zipi ambazo labda umeshawahi kukumbana nazo au bado unakumbana nazo mpaka sasa?
Ukiwa kama mwimbaji huwezi kukosa changamoto. Changamoto zipo, lakini tunamwomba Mungu na anatusaidia, tunaendelea mbele kusonga, tunatatua na Mungu anatusaidia. Ni vitu vingi sana ambavyo vilinifanya niimbe huu wimbo. Unajua, ukikaa unafikiria mambo mengi, unafikiria Mungu ameniwezesha, Mungu amenilinda. Yaani kwa kila kitu amenilinda, amenifanya nini, ametuponya mambo mengi, magonjwa na kila kitu. Ndio maana nikasema moyo wangu unakuazimisha Bwana kwa matendo unayotutendea, kwa sababu ni mengi, ni mengi sana Mungu anayotutendea. Tupa uhai hadi leo, wangapi hawapo, lakini sisi bado tupo. Kwa lazima tumwazimishe Bwana, kama moyo wangu unakuazimisha Bwana kwa matendo mengi ambayo unatutendea. Ndio maana niliimba hivi. Ni nzuri, lakini kuna wimbo mmoja ambao unasema Mungu unatosha. Wimbo huu nimeuachia mwezi huu. Pia hata mimi nikiusikiliza nafurahi, napenda, na watu wanaupenda sana sana, na wamenipigia simu kutoka mikoani wapi wakifurahia sana. Moyo wangu wakuazimisha Bwana, oh Bwana, nafsi yangu ya kutukuza Bwana, oh Bwana, kwa matendo yako unayonitendea maishani mwangu, kwa baraka zako unazonibariki maishani mwangu, sitaacha kukuabudu, sitaacha kukuabudu. Waimbaji wapo wengi wanaoimba vizuri, lakini lazima uwe na mtu mmoja ambaye anakuvutia.
Tunahitaji sasa kumfahamu ni nani ambaye amekuvutia wewe mpaka na wewe ukashawishika kuwa mwimbaji.
Aha. Mwimbaji aliyenivutia sana mimi ni Christina Shusho. Nampenda sana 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 sana, nampenda. Nampenda uimbaji wake, anaimba vizuri, taratibu. Yaani nampenda kwa kweli kutoka moyoni. Ndio maana tunasema wanadamu kwa miaka hii inatakiwa kumrudia Mungu kwa kasi kubwa sana, kwa sababu tusipomrudia Mungu ndio maana unakuta vitendo kama hivyo vinatokea. Watu wanauana. Unajua siku hizo ni afadhali ukutane na mnyama kuliko ukutane na mwanadamu. Yaani unaweza kuwa unatembea kama ni usiku ukakutana na mnyama kidogo ukapisha, akakupisha ukapita, lakini ukikuta binadamu anakuja mbele unapata na hofu sana kwamba je, nitaachwa salama? Ndio maana nasema yani kwa nyakati hizi tungeweza kumrudia Mungu. Na wasa watu tumrudie Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu mambo yote yanakuwa hayapo. Huwezi kumuua binadamu mwenzio. Kwa nini umuue? Kwa nini umuue? Lakini ukiwa ndani ya Yesu, hofu ndani ya moyo wako itakuwepo. Yani mimi hapo ninasema hivi, vijana wote waweze kumrudia Mungu, waweze kumrudia Mungu, wajue Mungu anahitaji nini ili aweze kuwasaidia, ili aweze kuacha haya mambo ambayo anayafanya ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu hata kwenye Biblia amesema ukifanya haya na haya ni dhambi. Sasa kwa nini ufanye dhambi wakati Biblia ipo inasema? Kwa hiyo mimi nawasa tu vijana wamrudie Mungu ili waweze kukaa katika mstari na Mungu atawasaidia, watasonga mbele. Waacha sawa. Kwa watazamaji wote ambao wanasikiliza sasa hivi, ninachosema kwamba watarajie mambo mazuri. Sasa hivi mwanzo niliachia wimbo Unaweza, Mungu Unaweza. Sasa hivi nimeachia Mungu Unatosha, nayo pia nimeifanya, ipo YouTube. Naomba waingie hapo wapate kunisubscribe hapo, waangalie kazi zangu, wanisapoti, wanishauri pale ambapo nimekosea. Niko tayari kusikiliza ushauri, wanielekeze wanapenda nifanyeje, nitawasikiliza, wala sina matatizo yoyote. Nasema yani, naomba wanipokee Watanzania, wanipokee kwa sababu mimi ni mwimbaji mchanga ndo naanza. Kwa hiyo waweze kunisupport. Tunashirikiana vizuri sana. Waimbaji wote tunashirikiana vizuri, tukikutana tunapeana mawazo, tufanye nini hapa, tufanye nini. Tuna ushirika mzuri sana sana tu. Naomba wadau wote msubscribe Vamba TV online.